Naam, karibu tena mtazamaji. Ni siku 4 zimesalia kabla ya siku ya mwisho iliyotolewa na Mahakama Kuu kumtaka Rais Uhuru Kenyatta kuwaapisha sita ambao uteuzi wao aliutilia shaka, la sivyo wataanza kutekeleza majukumu yao rasmi kama majaji hata bila idhini ya rais. Haya yanajiri huku mwanasheria mkuu wa serikali Kihara Kariuki akijiandaa kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo wa mahakama. Je, chanzo cha uhusiano mbaya kati ya Rais Uhuru Kenyatta na idara ya mahakama ni upi? Muremi Mwangi ana taarifa hiyo kwa kina.
Si Maraga na watu yake hao wakora hao wamesema ati basi hiyo uchaguzi ipotee, si ndivyo wamesema? Sasa mimi sana sio rais mtarajiwa, mimi ni rais ambao amekalia kiti.
Kauli za Rais Uhuru Kenyatta zilizodhihirisha fika kwamba mambo hayakuwa shwari kati yake na idara ya mahakama, ishara ya hivi punde ya kutokotwa kwa mahusiano hayo, ikiwa maamuzi ya rais kutowaapisha rasmi majaji sita walioteuliwa na tume ya kuajiri wafanyakazi wa mahakama JSC, kilele cha kudorora kwa mahusiano kikiwa hukumu ya mahakama kuu tarehe 21 Oktoba ikimtaka rais kuchapisha majina ya majaji walioteuliwa katika gazeti rasmi la serikali kwa siku 14, la sivyo watakula kiapo na kuanza kuhudumu rasmi kama majaji. Hukumu ambayo mwanasheria mkuu Kihara Kariuki amesema ataipinga katika mahakama ya rufaa.
The executive wants to be in control of everything. It wants to be in control of itself. It wants to be in control of parliament. It wants to be in control of civil society. It wants to be in control of judiciary. And that's a big problem.
When the president is wrong, just please, if you are the legal advisor, tell him on his face that this cannot be implemented because of it contravenes certain laws or it contravenes the constitution. Advise him, because that's your job. And if you cannot do that job, then you have no business being the principal legal advisor to the government or to the president.
Hukumu hii kuhusu mgogoro wa majaji ndiyo ya hivi juzi kwa serikali ya Rais Kenyatta kupoteza kotini, zingine ikiwemo moja ya mahakama kuu iliyotaja kama kinyume cha sheria agizo la Rais Kenyatta kumruhusu kiongozi wa utawala wa Nairobi NMS Mohamed Badi kuhudhuria mikutano ya baraza la mawaziri, na hukumu nyingine ya hivi juzi iliyotupilia mbali wadhifa wa makatibu waandamizi CAS. Kesi hizi zote sasa zikiwa kwenye mahakama ya rufaa, lakini chanzo cha migogoro hiyo tena idara ya mahakama ni kipi?
Has it been gazetted today?
Kulingana na wadadisi wa masuala ya kisiasa, huenda Kenyatta alijitia taabani na majaji kufuatia matamshi yake ya hasira baada ya kutupiliwa mbali kwa ushindi wake kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2017 na baadaye kwenye vita vilivyofuatia na kupelekea hata kupunguzwa kwa bajeti za idara ya mahakama. Kizungumkuti cha sasa kikiwa jinsi ya kufanikisha maridhiano kati ya Kenyatta na uongozi wa mahakama chini ya Jaji Mkuu Martha Koome.
What is important is to have the interests of the people, and for the future, people must continue to update themselves. What do Kenyans want? It is one thing what the political office, head of state wants. It's another what people want.
I think it is because of bad blood between the executive and the judiciary, which I believe the president should, with speed, go a round table meeting with the judiciary and sort out most of these issues that are facing the country.
Parliament should actually summon part of the executive, that is the Attorney General, and summon also the Chief Justice to explain what is happening, what is this crisis, what is the cause of this crisis.
Kihara anajipanga kukata rufaa rasmi dhidi ya hukumu ya uapisho wa majaji. Macho yote kwa sasa yakimlenga Koome kuona iwapo atafanikisha kiapo hicho kwenye siku 4 zijazo, iwapo mahakama ya rufaa haitasitisha hukumu ya mahakama kuu. Murimi Mwangi, KTN News.